Kwa kiasi kikubwa kwa mwezi uliopita kutokana na hatua za kikodi tulizochukua kupunguza ongezeko la mafuta ambalo lilikuwa liwe kubwa kwa mwezi uliopita. Sasa lakini katika kutimiza maelekezo na azma hiyo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba bei ya mafuta haziumizi wananchi na shughuli za uchumi haziathiriki, tutanunua mafuta haya moja kwa moja kutoka nchi zinazozalisha mafuta hayo ambazo nchi hizi ni rafiki, badala ya kununua mafuta kwa watu wa katikati ambao miaka yote ndipo ambapo tumekuwa tunanunua na tumekuwa tunanunua kwa kweli kwa bei kubwa. Sasa kutokana na hilo na kutambua kwamba tunaweza kudhibiti punguzo kwa kununua moja kwa moja katika nchi zinazozalisha mafuta, ili kudhihirisha kwamba jambo hili tulilofanya lina manufaa makubwa, mwezi huu ile juzi, wakati mafuta yamepanda kutoka dola 73 Agosti mpaka dola 86 kwa pipa, lakini TPDC imeleta, serikali imeleta mafuta ya diesel kwa dola 20 premium kwa tani za ujazo. Tumefanikiwa kushawishi nchi hizi rafiki ambazo tumetembelea kushirikiana na nchi yetu kujenga kituo kikubwa kabisa cha uhifadhi wa mafuta, upokeaji na uhifadhi wa mafuta, yani hub. Naomba nirudie, tumefanikiwa kuwashawishi nchi rafiki tulizotembelea kushirikiana nasi kujenga kituo kikubwa kabisa cha kupokea na kuhifadhi mafuta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya soko la ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.